Kwa niaba yake Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge wa Segerea, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Bonnah Kamoli naomba sasa swali lake lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, maiti huwa zinazuiliwa na uongozi wa hospitali zetu na wala sio suala la madaktari. Na katika maeneo ambayo tumefanya ufuatiliaji ili kuchukua hatua za kinidhamu kwa viongozi husika, tumebaini ndugu wa marehemu ndio waliokataa kufuata utaratibu uliowekwa kwa nia ya kuzuia hoja za ukaguzi. Badala yake ndugu hao walikimbilia kulalamika kwenye vyombo vya habari na kwa viongozi hasa wabunge. Mheshimiwa Spika, ni kweli serikali ilishatoa maelekezo kwa vituo vyote vya kutolea huduma za afya nchini kupitia waraka namba 1 wa mwaka 2021 wa kutozuia maiti na kuweka utaratibu wa kulipia gharama za matibabu na madeni ya miili. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa matamko haya na wakala hizo za kutokuzuia maiti katika hospitali zinasemwa mara nyingi sana hapa bungeni, lakini ukienda kwenye utekelezaji haupo kama unavyoongea Mheshimiwa Naibu Waziri. Je, serikali inatoa tamko gani sasa la wazi kabisa kwa wananchi ambao wanashindwa kupata maiti zao kwa wakati? Mheshimiwa Spika, naomba lipate tamko hilo hapa leo kwa Mheshimiwa Waziri na litekelezwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kuanzia aliyeuliza swali, lakini dada yangu ambaye ameuliza kwa mamangu aliyeuliza kwa niaba, kwa sababu kwa kweli amekuwa akifuatilia wananchi hasa wa mkoa wa Dar es Salaam, kila wakati amekuwa akija kwetu kwa matatizo kama haya. Moja, nitoe maelekezo kwamba haya maelekezo nataka kuhakikishia Mheshimiwa mbunge tutaanza kuchukua hatua kali kwa wanaohusika. Lakini pia niwaombe wananchi ambao wanakutana na matatizo hayo wakubali kufuata zile taratibu ambazo wanapewa na wataalamu wetu, kwa sababu waheshimiwa wabunge, zisipofuatwa hizo taratibu hapa ndani mtakuja kutuhoji pia kwa hoja za ukaguzi.
Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Wakati mwingine kushindwa kuchukua maiti hutokana na vifo vinavyotokea ghafla. Ni majuzi tumesikia kauli ya mkuu wa mkoa akieleza alivyomjibu mjamzito ambaye hakuwa hata na vifaa vya kujifungulia. Wakati mwingine kukosa hivyo vifaa hupelekea maambukizi wakati wa kujifungua, na mwanamke kuchelewa kujifungua inaweza kupelekea mauti. Ni nini kauli ya serikali kwa wanawake wanaoshindwa kupata vifaa vya kujifungua, lakini kwa viongozi ambao walipaswa kuwasaidia kuja na kauli za kuwakatisha tamaa, akimwambia aende mume wake akamsaidie kujifungua? Ninataka kujua kauli ya serikali, kwa sababu ndio mambo yanayosababisha vifo na watu kushindwa kuchukua maiti zao.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpungushe Mheshimiwa mbunge kwamba yeye ni mbunge na ni mwanasiasa. Wakati mwingine anaweza akawa anazungumza watu wakakata sehemu ndogo sana ya mazungumzo yake, alafu wakapotosha hali halisi ambayo alichokuwa anasema. Lakini ni kweli kwamba swala alilolizungumzia ni nyeti mno. Swala la kina mama na mambo mengine ya dharura, tunatoa maelekezo mahususi. Kwanza moja kwa hospitali za private, lakini pia za umma, kwamba mama na mtu yoyote ya dharura akija ni lazima kwanza apate huduma, sio swala la kuulizwa fedha au kufanya nini. Huduma kwanza, Fedha baadaye. Lakini niwaambie waheshimiwa wabunge, kwenye hili eneo la kina mama na watoto, tunajua sisi wenyewe tumepitisha bilioni 200 kwa ajili ya dawa, lakini ukipiga swala tu gharama kwa mwaka za kutibu kina mama na watoto kwa mwaka ni bilioni 227, na sisi tumetenga kwa huduma zote bilioni 200. Kwa hiyo kunakuwa na hatua mbalimbali zinafanywa ili kubalance hizo hela, kwa sababu anakwenda mke wa Dr. Mole, ni wakati gani unatambua huyu ni mke wa Dr. Mole anajifungua, huyu ni wanana. Tunao watu wengi kule, unakuta mtu huyo huyo hana bima, hana chochote, lakini anachangia milioni kwenye harusi, lakini ikifika swala la mke wake kujifungua hana hizo fedha, anataka aseme asaidiwe bure. Kwa hiyo naombeni wabunge muendelee kutuvumilia, lakini mjue serikali kwa mwaka juzi tu ilitumia bilioni 661 kwa eneo tu la msamaha. Kwa hiyo serikali imekuwa ikifanya hivyo, lakini tukubaliane wote kupanga ni kuchagua.